Tumejifunza kwamba wengi wenu tumejifunza juu ya ushirika na Mungu. How to fellowship with God, jinsi ya kushiriki na Mungu, jinsi ya kuwa mshirika na Mungu. Tunajifunza juu ya partnership na Mungu. Na tumejifunza wengi wenu, sijui wengine ambao sijapata kusema nao sana huko nyuma, wengi wenu tumejifunza pia kwamba ili uweze kuwa na mshirika na Mungu lazima kuna kitu kimezaliwa hapo katikati. Tumejifunza kwamba ili uweze kuwa na ushirika na Mungu lazima urejeshe kile ambacho kilivunjika kati ya Mungu na Adam. Na kilichovunjika kati ya Mungu na Adam ni kwamba Adam alitoka kwenye utakatifu. Na alipotoka kwenye utakatifu akawa ameacha. Kilichosababisha atoke kwenye utakatifu ni kwa sababu aliacha kumtii Mungu. Kwa sababu unapomtii Mungu utakatifu unazaliwa. Na utakatifu ukizaliwa then unakupa ushirika na Mungu mwenyewe. Ukianza kuishi kwenye kuitii kweli ya Mungu, kuishi kweli ya Mungu, yeyote akianza kuishi ile kweli ya Mungu ambayo umepewa kwenye maandiko hayo, unapoanza kuishi kweli ya Mungu then utakatifu unazaliwa ndani yako. Sawa sawa wapendwa? Utakatifu ni matokeo ya mtu kuishi kweli ya Mungu au kuitii kweli ya Mungu. Sasa kama utakatifu ndio unasababisha tuwe na ushirika na Mungu, then leo nataka tuangalie utakatifu. Sijawahi kusimama hapa tangu tunaanza huduma hii kuzungumza kitu kinaitwa utakatifu. Na nilikuwa najua kwa nini nafanya hivyo. Kwa sababu ninajua kuna mambo mengi tukijifunza then mtu anakuwa mtakatifu. Haleluya. Nasema haleluya. So tunaangalia maandiko ya utakatifu. Sema utakatifu. Kama sema utakatifu. Kama vile mmezubaa leo vipi? Sema utakatifu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Very good. Sasa fungua pamoja na mimi Wakorintho wa kwanza 1:30. Anasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu, aliyefanywa kwa nani? Hekima itoka kwa Mungu. Kwa hiyo Kristo amefanyika kuwa nini? Ukiwa na Kristo ndani ya maisha yako, unayo hekima ya Mungu ndani yako na haki, yeye kuwa naye kwa sababu yeye ni haki. Unapombeba Kristo ndani, umebeba haki au unakuwa mwenye haki, sawa sawa? Na utakatifu, kwa maana nyingine Kristo ndani yako aliye mtakatifu, unafanyika kuwa mtakatifu, sawa sawa? Haleluya. Na ukombozi, na ukombozi. Sasa tunaona maandiko yanavyotuambia kwamba Kristo anapokuja ndani ya maisha yako, anakuja kama full package. Unapombeba Yesu ndani ya maisha yako, unambeba kama full package. Na sitaki ujifariji kwamba una Yesu kwa sababu unakuja kanisani. Sitaki ujifariji kwamba una Yesu kwa sababu umemkiri Yesu. Nataka uamini kwamba una Yesu kwa sababu unabeba kweli ya Mungu ndani yako. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa haya? Sasa maandiko haya yanasema, twende pia kwenye Warumi kwa sababu tunaenda kwa haraka kidogo leo. Twende kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 32 haraka. Anasema mstari wa 32, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, sawa sawa, asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Sasa pale tumeona amesema mstari uliotangulia kwamba alipomtoa Kristo ameitoa haki. Tayari ametupa haki, tumefanyika kuwa wenye haki. Kuna mtu ananielewa ndani ya nyumba? Alafu akatupa hekima ya Mungu ikawa ndani yetu kwa sababu amemtoa Kristo. Sasa hapa akatoa na utakatifu kwa sababu Kristo ametolewa kwa ajili yetu. Sasa hapa anathibitisha, anasema yeye Mungu asiyemwachilia mwana wake, yani haiwezekani akamtoa mtoto wake, isingewezekana kabisa, lakini kwa ajili yetu amemwachilia. Now you get the point? Kwamba hawezi kumwachilia mtoto wake, hamwachilii mwanae kwa namna yoyote. Mungu asingemwachilia mwanae, lakini kwa ajili yetu amemwachilia. Na amemwachilia kwa ajili yetu, ina maana tunayo thamani inayolingana na mtoto wake. Si nasema na mtu hapa? Kwa hiyo thamani tunaipata kwa sababu Kama hawezi kumwachilia mtoto wake, lakini ameweza kumwachilia kwa ajili yetu. Na anasema kama ameweza kuachilia mtoto wake kwa ajili yetu, hawezi kuzuia kingine chochote kwa ajili yetu. Hakuna kitu Mungu anazuia kwa ajili yetu tena. Hakuna kisichowezekana kuja kwetu tena, kwa sababu ameweza kumwachilia mtoto wake. Anakuelewa haya? Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, anakuelewa ndugu? Muulize, anakuelewa ndugu? Haleluya. Sasa kabla hatujaenda mbali, tusome maandiko. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza 14 16. Simple. Maandiko yale yale. 1 2 3 twende. Aha. Sawa. Sasa angalia trick mstari wa 15. Nataka niwasomee mstari wa 15. Anasema, na nyinyi walimu wa Biblia sikizeni vizuri sana. Anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mstari wa 16 anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Now, here we go. Biblia inasema kwamba tutakuwa watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Sawa sawa? Hey, come on, unanifuata sawa sawa? Anasema tutakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni nani? Ni mtakatifu. Na anasema tunapaswa kuwa watakatifu kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watakatifu kama yeye aliyetuita. Kwa Mungu ni mtakatifu. Kwa Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Je, ni kitu gani kilisababisha Mungu awe mtakatifu ili na sisi tukifanye tuwe watakatifu? Kuna vitu vingi sana ambavyo vinasemwa juu ya utakatifu. Kuna mambo mengi sana yanazungumzwa juu ya utakatifu. Kuna uongo mwingi, na ukianza kufundisha utakatifu, watu wa nje ambao hawajaamua kumpokea Yesu wakisikia baadhi ya mafundisho ya utakatifu wanakata tamaa ya kuokoka, kwa sababu utakatifu umetafasiriwa vibaya. Utakatifu sio kuacha chochote ili uwe mtakatifu. Na ukiniambia niache dhambi ili niwe mtakatifu, that means Mungu kuna dhambi aliacha. Kwani yeye aliupataje utakatifu basi? Ha? Ukiniambia kuna aina ya mavazi nisivae ili niwe mtakatifu, then Mungu kuna mavazi aliacha kuyavaa. You following me? They're good. Kwa Mungu ni mtakatifu. Na nataka nikuambie kwamba Mungu kuwa mtakatifu sio moja ya tabia zake. Utakatifu sio moja ya tabia za Mungu, ni asili yake. Yeye ni asili kwamba ni mtakatifu. Nifuate vizuri sana kwa sababu sitarudi nyuma na sitarudia. Haleluya. Nasema haleluya. Mungu utakatifu ni asili yake. Yaani utakatifu ni asili yake, sio tabia. Mara nyingi tumesikia ni tabia ya Mungu na nini, lakini no, sio kweli. Watu angalie baadhi ya maandiko hapa. Sasa kwa kuanza nataka nianze ambacho sio utakatifu, lakini kinasemwaga ndio utakatifu. Let's go. Efeso 5, tusome mstari wa 25 mpaka 27. Efeso sura 5. Na sikiliza sasa andiko, anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Analeta mfananisho wa upendo. Akasema akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa maji katika neno. Ndani ya neno humo anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa, lisilo na mapungufu, liwe takatifu. Kwa andiko hili hajaonyesha popote kwamba unapoacha dhambi, kwamba unapojizuia na dhambi, then you become holy. Sawa sawa? Na kwa sababu nimetaja hili jambo, ngoja nilimalize kabisa. Dhambi haiondoki kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombezi, Kwa sababu ya deliverance, ya kuombewa, au kwa sababu ya mafuta. Dhambi hakuna mwanadamu anayeweza kuiacha au kuishinda. Nifuateni vizuri hapo. Si mnanielewa vizuri hapo? Bali dhambi lazima uingize, aingie mwenye nguvu zaidi ya dhambi. Kwa sababu mara nyingi tunavyoviona nje ni matunda ya dhambi na sio dhambi yenyewe. Dhambi ikitoka tunaacha kuona matokeo ya dhambi ya nje. Si mnanielewa? Mtu anasema uongo ni matokeo ya kilichoko ndani. Sawa sawa? Mtu anaiba, matokeo ya kilichoko ndani. Mtu amezini hapa, matokeo ya kilichoko ndani. Sawa sawa? Kuna kitu bado kinamsumbua ndani huyu. Kwa hiyo Kristo anapoingia anashughulika na kiini cha haya yote mnayoyasema. Kwa hiyo ila tunawezeshwa, tunashindiwa dhambi tukimbeba Kristo ndani ya maisha yetu. Hapa naeleweka vizuri? Hapa naeleweka vizuri? Sasa hapa ndio unakuja kuona umuhimu wa neno la Mungu ndani ya maisha yako. Na hapo ndio unaweza kuona umuhimu wa neno la Kristo katika maisha yako. Na kwenye utakaso anavyozungumzia utakaso Yesu hapa, ndio maana maandiko hayazungumzi habari ya maombi kwenye utakaso. Sasa kuna mbaya zaidi, nataka niseme vitu ambavyo ni halisi sana kwenye maisha ya walokole, halisi sana. Anasema Kristo analisafisha. Sasa soma kwa haraka haraka Yohana 15:3 haraka sana. Yohana 15:3, quickly go there. Kama una Biblia ibia kwa jirani. Yohana 15:3 kabla sijaenda mbele. Sababu nataka nasema vitu najua vingine hamjavizoea. Watu hawajazoea kusikia. Lakini si mnaniamini? Twende sasa. Yohana 15:3, let's go. Anza tena, twende. Soma tena. Hao watu huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Anawaambia ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Anasema neno au maneno? Hebu soma tena. Kwa sababu ya lile neno lililo amewaambia neno, ameingiza ndani yao neno. Lile neno limekaa ndani yao, wameliishi, wamekuwa safi. Hawakuwa safi kwa sababu walijitakasa. Hawakuwa safi kwa sababu walioga maji yenye utakaso wa damu ya Yesu. Na ndio maana kuna baadhi ya wahubiri tena wakubwa wanaaminika sana, lakini wanahubiri uongo. Unaambiwa ukitaka si mwaga damu ya Yesu, unaimwagaje damu ya Yesu? Unamwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, jifunike damu ya Yesu. Hivi vyote ni uongo wa hali ya juu. Ni upotoshaji wa hali ya juu. Damu ya Yesu, let me tell you, ngoja nikufundishe kitu kidogo hapa kabla sijaendelea. Damu ya Yesu kazi yake ni kutakasa. Iko hai mpaka leo, inafanya kazi. Na ipo damu ya Yesu. Sasa unaweza kuniuliza inafanyaje kazi? Fungua Yohana 1:1 haraka, soma pale. Nakupa kila kitu hapa. Fungua Yohana 1:1, twende haraka ili nirudi kwenye somo langu. Yohana 1:1 haraka. Tusikurupuke tu na makelele, twende taratibu. Yohana 1:1 anasemaje? 1 2 3, soma kwa sauti. Aha. Aha. Neno alikuwa nani? Kwa mwanzo, hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Neno ni nani? Neno ni nani? Neno ni nani? Nenda mstari wa 14 hapo hapo. Mstari wa 14 hapo hapo. Umefika? 1 2 3, soma. Oho. Kwa hiyo Mungu akafanyika nini? Akafanyika mwili. Neno akafanyika nini? Akafanyika mwili. Unajua hapo imemsema nani sasa? Ni wazi ni Yesu, si ndio? Kinachotutakasa ni damu ya Yesu akiwa katika mwili alipokufa msalabani. Ile damu aliyoimwaga. Sasa kumbe Yesu ni damu, ni neno. Na neno ni Yesu, si ndio? Unapoliingiza neno la Kristo ndani yako, linaingia na damu yake. Once you have the word, you have the blood. Kwa ile damu inakutakasa through the word. Ni hesabu ndogo sana, inahitaji tu ufahamu wa kawaida, haihitaji uende university. Ni maneno hayo hayo, ukiyasoma ukiunganisha maandiko haya yanakupa majibu. Haleluya. Nasema haleluya. Mko busy sana kuandika hata ambavyo sijasema, ndio shida. Ha? Nasema haleluya. Yanakuelewa? Naweza kuendelea mbele kidogo?
Naweza kuendelea mbele kidogo? Hebu tuangalie Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 na 18. 17 18. Wakorinto wa pili. Umefika? Mstari wa 17 na 18. Wakorinto wa pili sura ya 6. Sura ya 6. Umefika? Tunaweza kusoma? 1 2 3 twende. Sauti wapendwa, twende. Sawa. Kuna tafasiri nyingine ya utakatifu anasema ni kutengwa. Set apart. Si ndio? Unatengwa. Na kwa hili andiko, mafundisho mengi yaliyochukua hili andiko yanasema jitenge na waovu ili uwe mtakatifu. Sasa unawashuhudiaje? Utawashuhudiaje? Utaishi nchi gani ambayo haina waovu? Utakaa wapi? Yesu mwenyewe aliitwa rafiki wa wenye dhambi kwa sababu alikula nao, akanywa nao. Wakamwita rafiki wa nini? Haimaanishi ujitenge na watu waovu. Inamaanisha ujitenge na uovu wa waovu. Lakini mwovu unampenda, uovu wake huutaki. Tunaichukia dhambi, inakera, lakini tunampenda mwenye dhambi. Yesu alitupenda, hakukuwa na mtakatifu hata mmoja, hakukuwa na mtu safi hata mmoja katika dunia hii, na Yesu akatupenda. Na utakatifu umechukuliwa kama usafi. Usafi fulani. Si mnanielewa? Come on, follow me now. Utakatifu umechukuliwa kama usafi fulani. Leo nitakupa tafasiri ya utakatifu, utaisoma kwenye Biblia mwenyewe. Imeandikwa. Imeandikwa huko, nitakupa hapa hapa na utashangaa. Wanachukulia kama usafi fulani hivi. Ndio maana watu wengine anaenda anachukua juice ya black currant, anaweka kwenye maji, anasema ni damu ya Yesu, anaoga. Utakatifu sio swala la jasho la mwili. Hii ni habari ya roho. Nasema habari ya nini? Ya roho. Naona kama mmetekewa hivi. Mmechoka? Mmechoka, nisiwavuruge sana. Ha? Nisiwavuruge sana. Mimi nawaaminiki sana sasa leo. Na hata watu wa Mwanza anawaambia Dar es Salaam nasema piu wanaelewa. Sasa leo unaona hata mnielewi. Mnanielewa? Ila mna njaa. Pastor mimi tuko pamoja. Tunaweza kuendelea kidogo? Tuendelee wapendwa huko? All right. Anasema sasa utasikia kwamba jitenge. Ndio maana kuna watu, baadhi ya watu wameshindwa kuokoka sababu hawaelewi watu waliookoka. Sisi tuna ndugu zetu hawajaokoka. Hawamjui Yesu. Wana kipaimara. Siwezi kuacha kuchangia kipaimara kwa kuogopa watanunua pombe. Kama unataka wasinywe pombe kabisa ndugu zako, omba Mungu viwanda vyote vya pombe vilipuke. Hawatakunywa. Watapata wapi pombe? Haleluya. Lakini so long as pombe zipo, kuna wengine hawapi hata wazazi wao hela. Ukipelekea pesa mama yako unampa mama kwa sababu hanywi, baba yako anakunywaga humpi, unajiletea matatizo. Mpe baba hela yake, akinywa anywe. Si mnanielewa? Kama ni kunywa fa nini? Ni matumizi yake, haikuhusu. Na kuna watu waende kwenye harusi za ndugu zao, wanasema ukienda pale wanakunywa pombe watani najis. Unajisi hauje, wewe ni najis tayari, ndio maana unaona unajisi. Nasema na mtu mahali hapa. Nenda, kwani wakinywa pombe wewe ukawa unakunywa soda yako au maji au chochote au juice, kuna mrija unakuingizia pombe? Si ukae mle kwenye harusi, shiriki na ndugu zako ili ukiwaambia upendo wa Yesu wewe wameuona kwa macho. Haleluya. Huo sio utakatifu. Utakatifu sio kukimbia dhambi. Utakatifu sio kukimbia watu waovu. Fungua Yohana sura 17. Mstari wa 15 na wa 17. Yohana sura 17 mstari wa 15, fungua. Nimesema fungua.
Mstari wa 15 na 17. Umefika? Tunaweza kusoma sasa. 1 2 3 twende. Mstari wa 17. Sasa sikiliza, anasema mstari wa 15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Uwalinde na nani? Tunabaki humo uovu huko hapo hapo. Na anasema ili tofauti ionekane. Ili tofauti iweze kuonekana, lazima tuwepo sisi, wawepo na waovu. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Na mstari wa 17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio. Hii kuwatakasa na ile kweli maana yake uwakamilishe na ile kweli, uwape nguvu kupitia ile kweli, waweze kushinda huo uovu. Hawaelewi watu. Mnaelewa? Mnaelewa? Okay. Kwa hiyo huwezi kukimbia uovu. Yesu hakukimbia uovu, Yesu hakukimbia dhambi. Wala usikubali kufundishwa kuikimbia dhambi, wala unaikimbiaje? Inakuwa hapo na unaishinda, inaona kwa macho. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa kwa sababu ya muda nina vipengele vingi sana ambavyo vimekuwa vikifundishwa. Sasa utakatifu ni nini? Utakatifu ni nini? Sasa hapa ndo kuna ngoma hapa. Na unaweza akili yako inaweza ikakataa. Hii ndio yenyewe. Utakatifu ni nini? Kuna neno kwa Kiingereza, kwenye Kiingereza wanaita holiness, si ndio? Pastor Naomi, wewe bahati nzuri ni mwalimu wangu wa Kiingereza, utanisaidia ile neno. Kuna neno wanasema holiness. Ndio wanasema utakatifu. Sawa sawa? Holiness. Very good. Now, tafasiri yangu kulingana nilivyoona kwenye Biblia, Alafu tutarudi humo. Holiness means wholeness. Nipe kwa Kiswahili.
Utakatifu maana yake ukamilifu.
Ukamilifu. Utakatifu ni ukamilifu. Kuna lugha ya kihuni mtaani inatumiwa sana na walokole kuliko watu wengine. Hakuna aliye mkamilifu. Hapo anataka kutetea uovu ndani ya maisha yake. Mungu amesema tuwe wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na ukamilifu ni nini? Ukamilifu ni ile hali isiyo na mapungufu. Nasema na mtu mahali hapa. Hali isiyo na nini? Wholeness, ukamilifu. Hali kamilifu, tunakuwa wakamilifu kama alivyo mkamilifu. Na the reason hatuoni Mungu ndani ya kanisa, hatuoni nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, sababu watu wamekataa ukamilifu. Tumekiri kwa vinywa vyetu kukataa ukamilifu. Na hapa ninapozungumza wengi mmeshakiri. Hakuna aliye mkamilifu. Hata mimi sio mkamilifu. Umekataa mwenyewe. Lakini Mungu anasema nini? Ngoja tusome andiko. Soma kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Mathayo 5:48, quickly, let's go there. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Mathayo 5:48 imefika? Tusome kwa sauti moja mbili tatu, twende. Soma tena. Soma tena kwa sauti. Amesema basi ninyi mtakuwa watu gani? Kama Baba yenu wa mbinguni alivyo. Na kula amesema mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo. What is the difference? Tofauti yake iko wapi? Huwezi kuona tofauti ya utakatifu na ukamilifu hapo. Maana yake kuwa mtakatifu ni kuwa kama Mungu. Nyamwanga jo. Jo, kama ya. Si ni mtoto wangu? Huyu si mtoto wangu? Hey, come on, si ni mtoto wangu? Anahitaji kufanya nini ili awe kama mimi? Yaani awe na DNA yangu. Ukipima DNA zinafanana? Anahitaji kufanya hizi ndevu zisiwatishe. Kwanza ukanyoe. Sio unakuwa na ndevu kuliko mimi. Unasikia? Anahitaji kufanya kitu gani huyu ili awe kama mimi. Au ngoja kitu kimoja wewe. Brian yuko wapi? Brian, run here. Kimbia hapa chap chap. Yuko wapi? Kimbia, sio utafika saa ngapi? Kimbia hapa. Kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa. Afadhali hata Nyamuhanga. Huyu Brian ana kitu very common na mimi. Kinafanana sana na mimi. Watu wengine huwa hawajakigundua, mimi nakijua. Kitu gani Brian anafanana na mimi nakijua. Haleluya. Nasema haleluya. Hawana kitu cha kufanya ili wawe na DNA yangu. Sasa huyu Brian tuangalie huku. Tuangalie. Angalieni visogo. Mmegundua kitu eh? Huku tunaweza tusionane kama tusifanane sana huku, sio sana, lakini tugeuke. Mmegundua kitu? Mmeona leo eh? Something ambacho hamjawahi kujua nyinyi. Mimi nilikuwa na kitu. Hata mamake sijawahi kumwambia hicho kitu. Ila mimi huwa nakiona. Nilikiona tangu akiwa mdogo. Nikaona. Na most of the time naangaliaga huku. Huyu hapana, lakini huyu nikiangalia huku kisogo hiki, sio mnanielewa ninachokisema sasa? Now, hawa hawahitaji kustruggle kufanana na mimi. Hawana sababu. Hawana kitu cha kulipa ili wafanane na mimi. Sasa mafundisho yanasema lipa gharama uwe mtakatifu. Pay the cost. Which cost? Which cost? I'm a son of God. I'm a child of God. Which cost should I pay? Ili niwe mtoto wa Mungu. Utakatifu ni ile mfanano vile Mungu alivyo, uweza wote, nguvu zote, mamlaka yote, utoshelevu, everything that which is God is. Kila kitu ambacho Mungu ndicho na wewe ndicho hicho. You can go. You can go. Sina elewa ninachokisema hapo. Kwa Biblia inavyosema iweni watakatifu, kuweni wakamilifu kama yeye alivyo. Kwa maana nyingine lazima kuna process ya kuwa wakamilifu kwa sababu tuna mwili wa nyama. Kwa hiyo Yesu anaposema Yesu akatusafisha, alikuwa anatutengeneza. Kwa neno lake akawakamilisha, anatutengeneza kutufanya kuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Huwezi ukasema wewe ni mtoto wa Mungu na unakataa kufanana na Mungu. Ukamilifu ndio utakatifu. Mungu anataka tuende kwenye ukamilifu. Tuishi maisha ya ukamilifu kama yeye alivyo. Now watch here, watch here. Hauwezi uka break through kwa maombi yako kama hutaki kukua, kuwa kama Mungu. Andika hiyo. Hauwezi ukapenya kwenye mafanikio na ushindi kama hutaki kukua ukafanana na Mungu. Now let me shock you. Ngoja niwaonyeshe baadhi ya maandiko. Ni maandiko tu, sio maneno ya bla bla. Si ndio? Haya, Yohana 1:26 anasemaje pale? Haraka haraka. Yohana 1:26 fungua. Ah, bado mnaandika hiyo? Yohana 1:26, twende haraka, twende haraka, twende haraka. Yohana 1:26. Nimefanya kwa kifupi sana hii kitu ili ieleweke. Yohana 1:26 hamjafika? Eh? Soma kwa sauti kubwa sana. 1 2 3 twende. Ah, Mungu ngoja ngoja ngoja. Nimesema Yohana. Mwanzo, sorry. Ndio nashangaa. Mwanzo 1:26, samahani. Nataka some Mwanzo 1:26. Mimi nimefungua Mwanzo huko. Awe nimekwambia wana pole, samahani. Mwanzo 1:26. Ili andiko kila mtu analijua. Hebu soma 1 2 3 twende. Ishia hapo hapo. Tufanye mtu kwa mfano na sura, maana yake tufanye mtu wa aina yetu. Tufanye kitu cha aina ya sisi. Anafanya kitu cha aina yake. Hafanyi kiumbe cha tofauti. No, no, no. He's making another God. Anafanya Mungu mwingine. Ndio maana akasema tunaitwa miungu. Sawa sawa? Na wana waliye juu pia. Alikuwa anaumba kitu cha kufanana naye, anakiweka ndani ya mwili, lakini ni Mungu mwingine anakaa ndani ya mwili. Tofauti na Mungu roho peke yake. Ndio maana akajichukua yeye mwenyewe, akajiweka kwenye mwili kwa pumzi yake, ikawa nafsi hai. Si hapa naeleweka vizuri hapa? Kuna mtu anaelewa ninachokisema hapa leo? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwa alikuwa anajitengeneza yeye. Haya, tuangalie maandiko fulani tena mengine. Oh Jesus, hii vitu. Tuangalie maandiko kadha wa kadha. Anasema, hebu angalia Wakorinto wa kwanza 6:11.
Wakorintho wa kwanza 6:11. Bado. Tunaweza kusoma? 1 2 3 twende. Tusome tena kwa nguvu twende. Sasa nani amefanya kazi yoyote ili uhesabiwe haki? Unapomwamini Kristo ndani ya maisha yako, kinachobaki ni kukua kuelekea ukamilifu. Lazima ukue kuelekea ukamilifu. Ukamilifu hauwezi ukaje tu kwa sababu umekaa hivi. Haya mafundisho yote tunafundishana, hiki fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, beba neno, fanya hiki, tunatafuta kukukamilisha. Na ngoja ile tafasiri ya Kiswahili inasemaje? Waefeso 4:11, hebu soma Waefeso 4:11. Soma Waefeso 4:11. Waefeso 4:11 anasemaje? 4:11 Waefeso umefika? Haya, hebu 10 wa 11 12. Twende mstari wa 12, mstari wa 12. 1 2 3 soma. Tulia hapo hapo. Twende tena, rudia. Umesikia hilo neno? Kuwafanya nini? Kuwakamilisha. So ninachokifanya hapa ninakukamilisha na kupeleka kwenye ukamilifu. Si mnanielewa? Anatoa mitume, ametoa injilisti, ametoa kwa kusudi la kuwakamilisha watu wakamilifu. Angalia, unakamilisha wakamilifu. Mnaelewa ninachokisema hivyo? Kwa maana nyingine lugha inayotumika hapa, unawakuza wakamilifu kuelekea ukamilifu kamili. Hamtaki. Nyie mliambiwa utakatifu, acha dhambi. Umejizuia dhambi zimeshindikana, sasa umebaki mchafu. That's why watu hawajiamini ndani ya kanisa. Always. Ndio maana yule askofu akasema ukitaka kulala Yesu akija usiku watu watakuwa wamejitakasa. Kwa hiyo ukiamka, akiamka usi baba najitakasa. Kuanzia asubuhi, baba unisamehe dhambi zangu za mawazo, za matendo, za kuona, za kufanya nini. Haleluya. Anafikiri hapa ni msafi, Yesu akija anakwenda mbinguni. La ya. Kama wewe si mkamilifu tangu huko nyuma, haya maombi ya kukamilisha hapa. Hatukamilishi kwa maombi. Ndio maana kukua katika Ukristo ni kitu cha muhimu sana. Kama wewe ni mtu wa kuja kanisani na kukaa hivyo, unajua kuna vitu moja lazima uvijue vitu fulani hapa. Nao ngoja niseme kitu kimoja kibaya kidogo. Hizi struggles mnazoziona mnang'ang'ana nazo kila siku mnahangaika, si baba fungua milango. Hai, huu ujinga wote unatokana na watu kutokujijua wao ni akina nani. Ukikuwa katika ukamilifu kuna vitu hauombi. Wewe ni mkamilifu, Mungu anaomba nini? Yaani wewe nabaki wewe ni salamu kwa Mungu every day. Asubuhi, haleluya baba, nakutukuza. Jioni, haleluya baba. Maisha mengine lazima yaendelee kwa sababu gani? Wewe ni mkamilifu. Haupungukiwi jambo. Mwambie jirani yako, wewe ni mkamilifu. Haupungukiwi jambo. Unajua kuna kitu amesema Bishop Angela asubuhi hapa. Akasema nikitamka mbwa, wote picha inakuja, unajua alivyo. Unaiona hapo. Hapo mmeanza kuona mbwa na hamuone hapo kwa macho. Ukisema mbwa, kila mtu anajua hapo. Mimi nimeanza kuona wa kwangu kule nyumbani. Naona kabisa hapa mbwa wale. Na unajua mbwa ni kitu. Nikisema ng'ombe, kila mtu anajua ng'ombe ni kitu gani, si ndio? Na ukisema ng'ombe, wanasema kwa mfano ng'ombe, wanasema si unamjua? Yaani huko kwenye akili tu ng'ombe. Ndio maana inatakiwa ujitambue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na ni mkamilifu, ikae ndani yako. Ikae ndani yako. Haiwezekani ukawa unakuja kanisani kila siku. Unaondoka. Biblia yako ni safi. Haisomwi, haishorwi. Unaondoka. Hakuna mtu anayepambana kuyaisha hayo maandiko alafu aseme yeye ni mkamilifu, yeye ni mtakatifu. You are lying to yourself. Hii neno la Mungu ndio linakutengeneza. Kwa sababu amesema kwenye, kwa mfano angalia, twende kwenye Matendo ya Mitume 20:32. 20:32. Nina mambo mengi sana siwezi kuyasema hapa leo. 20:32. Utakatifu ni tofauti na akili ya watu wanavyofikiria. Tumefundishwa vibaya. Kwa hiyo watu wanajihami tu, nalinda utakatifu.
Utakatifu haulindwi, upo. Ukamilifu, wewe ni mkamilifu na Mungu ndani, that is all. Umefika kwenye Matendo ya Mitume 20:32. Soma moja mbili twende. Anaweka katika mikono ya nani? Alafu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa nini? Hilo neno la Mungu ndio linaweza kufanya nini? Kukujenga na kukupa urithi, lina kukamilisha. Na huku mwisho anasema pamoja na wote waliotakaswa, si ndio? Kwa maana nyingine linakutakasa, linakukamilisha. The way linakutakasa. Ile neno utakaso. Now listen, watch here. Ile neno utakaso au sanctification ndio ye process ya ukamilisho. Haimaanishi utakaso kwa sababu ya kukwangua vitu na kuvitupa, kuangua na kuvitupa. No. Ndio maana watu wanafikiria, ndio maana mtu ukimwambia nenda kaombee mgonjwa pale anasema mimi sio msafi jamani hivyo. Moyoni hawezi kukwambia wewe. Anasema jamani naambia nikaombee mtu. Ndio maana hata ukiombea hapa mapepo yakiruka hapa, utasikia mtu anasema kama wewe sio mtakatifu, wewe usitishe watu na vigogo. Kama wewe sio mtakatifu usisogezee mapepo yatakuingia. Lie. Sisi tumefanya Mungu kwa masharti. Unajua hii kutengwa, kwa mfano, kwenye Agano la Kale walikuwa wanatenga hekalu. Na kuna mlima uliwahi kutengwa, mlima Sinai. Mungu aliutenga, Musa aliutenga kwa ajili ya Mungu. Yaani hao watu walishindwa, ilikuwa sio rahisi wa upande wa mlima, sababu unaitwa mtakatifu. Sawa sawa? Mkamilifu, kwa sababu Mungu anakaa pale. Mungu anaweza kuja pale. Sasa nyinyi sio wakamilifu. Of course hawakuwa wakamilifu wale. Sio sisi, sisi Kristo anakaa ndani yetu. Sasa unawezaje kuwa sio mkamilifu na mkamilifu anakaa ndani yako? Kwa usijifariji kwa kusema jamani unafanya vitu vya ajabu ajabu, unasema unajua hakuna mkamilifu. Hakuna mwanadamu mkamilifu jamani. Biblia imekuprove wrong. Umesutwa hapa leo. Tuko pamoja Pastor No? Una swali? Una maswali? Nayataka leo. Na nina maelezo mengi nimeyaacha kwa sababu ya muda. Haleluya. Nasema Waebrania 10 mstari wa 10 na 14. Waebrania 10 mstari wa 10 na 14. Umefika Waebrania 10? Waebrania sura 10. Tayari? Haya, mstari wa 10 tusome moja mbili twende. Naomba tusome mstari wa 10 twende. Hebu tusome mstari wa 10 tena. Moja mbili twende. Mstari wa 14 twende. Tusome tena mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa toleo ngapi? Sasa ile iliyokuwa ya makuhani walikuwa wanatoa every year, kila mwaka utakaso, kwanza wanajitakasa wao, alafu wanatakasa dhambi za wengine. That's different. Dhambi inaondoka, it's very automatic unapoingia kwenye fellowship na Kristo. Unapoanza kuliingiza neno, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Unapoanza kuliishi dhambi yake, ndio maana hata kama ni mapepo, hata kama ni nguvu za giza, ukiamua zinaondoka bila kuombewa. Zinaondoka bila kuombewa kwa sababu unaingiza chenye nguvu kuliko mkono wa mtu, kuliko kauli ya mtu. Unaingiza mwenyewe, anaziondoa. Acha mimi ninasema kwa jina la Yesu. Sasa unaingiza Yesu mwenyewe na anaingia na jina lake. Unaona ilivyo tofauti sasa? Umenielewa? Kwa hiyo kama haukubali kukua, kuwa mtakatifu, maombi yako ya upenyo ni kupoteza muda. Unaweza ukaomba miaka yote vitu visitokee. Kwa sababu gani? You are not holy. Watakatifu wa Mungu vinawafuata vyote kwa sababu wao ni Mungu, wao ni kama Mungu. Wana sura ya Mungu, wana tabia za uungu ndani yao. Vinazaliwa, unapomuingiza Kristo anazaa tabia zake ndani yako. Kwa hiyo tunaanza kuacha kustruggle na tabia tunapoamua kumkulia Kristo. Sasa mnanielewa ninachosema hapo?
Unaacha ile kung'ang'ana na tabia. Kila siku asubuhi unakemea tabia fulani ulionao. Unajua kuna watu wana tabia zinawakera, hawapendi kabisa mpaka wanakata tamaa. Kuna watu wana tabia zinakukera mpaka unakata tamaa. Kwa mimi kitu sikitaki, sio kama unakitaka, no. Lakini huwezi kukiacha hicho kitu kwa sababu unakikemea. Inawezekana kutoka ukiingiza chenye nguvu ambaye ni Kristo mwenyewe kupitia neno lake. Naelewa ninachokisema hapo? Naelewa ninachokisema? Na slowly, yani hii utakatifu sio swala la siku moja. Ni process unaikulia. Unavyomuingiza kila siku, anakukamilisha siku hadi siku mpaka unakuwa mkamilifu. Sasa ngoja tuangalie kitu kimoja. Hebu fungua Waefeso sura ya 4. I want to prove this. Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 15. Fungua. Nakupa maandiko mengi ili kupunguza maswali. Umefika? Mstari wa 13, tunaweza kusoma mstari wa 13. Twende. Pause, pause. Hata kuwa mtu? Hata kuwa mtu wa namna gani? Aha. Sasa ngoja mimi nisome mnisikilize, naona mnajivuruga. Nisikilizeni mstari wa 13 anasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nani anatakiwa kufika hapo? Nani anatakiwa kufika hapo? Si ni mimi na wewe, si ndio? Tufike kwenye cheo cha utimilifu wa kimo cha Kristo. Kwa Mungu hawezi kuagiza watu tufike mahali ambapo hapafikiki. Usiniambie haiwezekani, utakuwaje kama Yesu? Kukua kwetu kiroho, level yake au mwisho mahala pa juu ni kumfikia Kristo. Tuwe kama Kristo kabisa 100%. Na kanisa linapaswa kuwa hivyo. Hawa jamaa wa mwanzo wameandika hivi vitabu, akina Petro, akina nani hawa, walibeba utukufu. Sisi utukufu wetu umebaki wa maneno. Maneno maneno tu, haleluya, utukufu kwa Bwana, tumebeba utukufu. Yani maisha yenyewe yaiseme, sio maneno yako. Ni kukua. Haleluya. Nasema haleluya. Na anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku huku na upepo na kuchukuliwa na upepo wa kila elimu, kwa hila za watu na ujanja wa kudanganya katika udanganyifu. Haya sasa, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Tumfikie yeye katika yote. Kwa hiyo usiniambie kwamba mimi ni mwanadamu, kwa hiyo nina mapungufu, nimeishia hapa. Biblia inatuambia tukue, tuwe kama yeye. Tumfikie yeye Kristo katika kila jambo. Tulingane na yeye. Maisha yako ya rohoni ukue, umfikie Kristo, uwe kama yeye. Na kanisa likiamua kukua namna hiyo, hatutikiswi na kitu. Nasema hautatikiswa na jambo. Sasa hivi tumejibanza sana kwenye maombi na kukemea vitu ambavyo havitokei kwanza. Kwa hiyo kuna vitu hatuwezi kuviforce kwa sababu lazima kanuni itendeke. Kanuni ikifanyika ya neno la Mungu kulichukua. Mimi najiuliza, Petro hakuwa na knowledge tulionayo. Yohana hakuwa na knowledge tulionayo. Hawakuwa na hii knowledge kwa sababu wao, kwa mfano Yohana hakusoma kitabu cha Petro, hakusoma hata Wagalatia. Sawa sawa. Sisi tunasoma vyote, vyote. Tuna knowledge kubwa ya kuwa kitu cha ajabu. Leo kanisa wamebaki ndio wanyonge, ndio maana inaonekana kama vile kanisa ni panya alafu shetani ni paka. Kazi yake ni kujihami tu kwa jina la Yesu. Ukitaka kulala shida unamwaga maji huku, ujinga mtupu. Kwa nini useme asante Yesu ukamshukuru ukalala horizontal? Mimi Mwanza ninaishi eneo lina wachawi. Yaani pana bundi, nimeua bundi mmoja pale. Nimemuua mimi, nimempiga risasi bundi mimi. Nyumbani kwangu nimemtandika pale kwenye mnazi, akadondoka nikamfukia, asubuhi sikumkuta. Bundi wa watu. Fisi nimekutana nao uso kwa uso. Fisi Mwanza wapo tu mjini. Wanapita usiku, gari za watu zile pikipiki.
Sasa utaishije? Na unalala, bundi analia hapa nyuma tu. Kwenye fence amekaa analia. Hapo. Fisi analia unamsikia. Unaishije? Utakaa unakemea, unamwaga damu ya Yesu mpaka itaisha. Ni wewe ukue, uwe mkamilifu wewe. Yaani wewe Mungu akikuona wanaona Mungu, sio wewe. Sio mnaelewa ninachokisema hapo? Siku moja nilisikia ushuhuda wa Reinhard Bonnke, alienda kwenye supermarket moja Ulaya. Amefikia kwenye supermarket ananunua vitu. Kuna kijana mmoja mhudumu wa kule, kila Bonnke akienda huko anafuata hivi, anamfuata kwenye macho yake. Kila akienda anashangaa. Sasa mwisho akagundua huyu kijana amenifuata tangia kule, kuna nini? Akamuuliza kijana njoo, akaja. Akasema mbona unanifuata? Akasema mimi namuona Yesu kwenye macho yako. Just like that. Akasema umemuonaje Yesu? Akasema naona ile picha ya Yesu. Sababu Mungu lazima akuletee picha unayoijua. Si mnanielewa ninachosema hapo? Sasa hebu jiulize, wewe ni nani mtaani kwako? Wewe ni nani nyumbani kwako? Wewe ni nani kwenye maisha, kwenye biashara zako? Mpaka wewe sikiliza, umekuwa mjinga mpaka biashara yako haikuheshimu. Hata mbwa wako anataka kung'ata. Sababu Mungu yaani tumejipachika picha ambayo hatuna. Nawaambieni ukweli, toka kwenye picha fake, tuwe halisi. Usifikiri ni utakatifu kwa sababu unajitakasa. Eti baba eti nimeshajitakasa sasa twende. Wewe huna akili nzuri. Wewe unajitakasa kwa nguvu gani ulionayo wewe? Kwa mamlaka gani umepewa ya kujitakasa? Ukiingiza neno la Kristo linakutakasa. Hautaki kuliingiza neno, hutaki kuliishi neno, still bado una claim kwamba ni mtakatifu. You are lying. You are deceiving yourself. Nimesema na mtu hapa? Nimesema na mtu? Neno la Mungu liko pale. Bidii inayotajwa kwenye Biblia, bidii, ukisikia neno bidii kwenye Biblia, inatajwa bidii ya kuchambua maandiko. Uwe na bidii ya kuchambua maandiko. Kama una bidii ya mambo mengine, kuwa na bidii ya maandiko, kuwa na bidii ya neno la Mungu. Na Wakolosai anasemaje? Anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Likae kiasi gani? Kwa wingi ndani yenu. Watu hawataki neno la Mungu siku hizi, wanataka wakanyage mafuta, wanataka wapakwe mafuta, wapuliziwe upepo, utaambukizwa corona. Wewe unakaa unapenda kupulizie pulizie fu fu nini? Beba neno. Wewe ukija hapa nakupa fanya, nakupa fanya. Sema amen. Sasa ndio maana wastage of time, kumekuwa na kupoteza muda sana. Watu wanapoteza sana muda kwenye vitu ambavyo sio. Ule muda ambao unakaa, baba, unitakase kuanzia utosini mpaka miguuni. Achana nao sasa. Chukua neno, kaa. Soma afu mshukuru Mungu. Mwambie asante kwa maarifa haya. Tafuta maarifa kuliko chochote. Kila unachokiingiza kwa ndani yako kiwe kwenye maisha kila siku. Kila unachokiingiza kiwe kila siku unabadilika. Kila siku una jambo jipya linabadilika. Kila siku unakuwa mpya, kila siku unakuwa mpya. Mwisho unakuwa kitu cha tofauti. Mwisho tukikuona tunaanza hata sisi kukuheshimu tu na kuogopa tu. Utisho umejaa. Sasa wewe unakuwa mtakatifu. Holiness is a process. Hauwezi kuwa kama Mungu usiku mmoja overnight kwamba leo nimelala tu, I'm just like nimeamka tu mimi ni hapana. Process, lakini process inahitaji bidii. Sasa usikae kwenye process. Wakikusema sema niko kwenye process. Hata kumbe huendi popote. Nimesema na mtu hapa? Nimesema na mtu hapa? Yanakuelewa haya? Utakatifu ni ukamilifu. Tuwe wakamilifu kama Mungu alivyo. Biblia inasema tumeitwa kuwa watakatifu. Utasoma mwenyewe kwenye Wakorinto, hebu tusome Wakolosai 2:10 haraka. Wakolosai 2:10. Umefika? Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Tumetimilika katika yeye. Si umesikia maneno hayo? Mmetimilika. Kwanza mstari wa 9 anasema maana katika yeye unakaa ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ukamilifu wote wa nini? Wa Mungu. Alafu sema na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Tumetimilika. Wakolosai 1, Wakorinto sura ya kwanza 1:2. Nenda Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2. Wakorinto 1 Corinthians 1:2. 1:2. Anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wao wanaoliitia jina la Bwana Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Tumeitwa kuwa watakatifu na wote tumeitwa kuwa watu gani? Watu gani? That's the calling. Ndio maana Biblia inazungumzia kwamba Mungu ametuita tuingie kwenye ushirika wa mwanawe. Ndani ya ushirika ndio kuna kukamilishwa. That's where holiness is. Unasikia wini? Yaani pale Iringa unaweza kuwa kitu cha ajabu tu. Yaani kuna tatizo limetokea na kazi kama tumeridhika hivi. Shakuwa tayari ndege anahubiri, anafahamika, ameridhika. It's a problem. Tuna tatizo kubwa ndani ya kanisa. Kubwa. Hatukuitwa kusali. Hatukuitwa kusali. Tunajali sana watu tukiwaona tu wamekaa hapa. Inatakiwa tuone wanakuwa viwango, sio kukaa hapa. Kwanza watu wengine wanasumbua kwa sababu hata wajitambui. Na Mungu ni wa ajabu sana. Anatengeneza akili mpaka akili yako inakuwa kama ya kwake. Mnajua hilo andiko? Mnajua andiko gani? Wakolosai 3:10. Watu wa maandiko hao wanajua tu. Hebu fungua Wakolosai 3:10. Mpaka akili inakuwa kama ya kwake. Yaani unaona mambo kama anavyoyaona, sio kama wanadamu wanavyoona. Different. Hilo ndio maana ya kanisa. Kanisa hii shangwe shangwe tu. Ndio maana sasa hivi serikali kwa inaita viongozi wa dini, haliiti kanisa. Unaweza kusikia kanisa linaitwa. Wanaitwa viongozi wa dini. Hatuko hapa kujenga dini. Hebu tuwe tofauti. LWC, Living Waters, tuwe tofauti. Let's grow. Tusijidanganye pale kwetu yani mafundisho, shina mafundisho nini. Sasa umekuwa? Mbona bado mbea tu? Mbona bado kuna majungu tu? Mbona bado kuna uongo uongo mwingi, mambo mengi ya hovyo tu? We need to grow. Wakolosai 3:10 umefungua? Tusome 1 2 3 soma. Tukivaa utu, unafikiri unauvaje utu mpya? Na kuna watu wajinga wa namna hiyo. Oh, baba navua utu wa kale, navaa utu mpya. Maneno yako hayavui chochote. Utu mpya unaumbwa, unatengenezwa. Unapozidi kumwishi Kristo, utu mpya unatengenezwa, unajikuta umekuwa kitu kipya, akili mpya, mtazamo mpya. Now, nisikilizeni vizuri hapo. Kama wale wanafunzi wa Yesu wasingefika hiyo level, tusingekuwa hapa leo. Kuna level unafika kujitoa muhanga kunakuwa ni mtindo wa maisha. Si mmenielewa? Kuna kiwango cha kiroho cha ushirika na Mungu kinafika, kujitoa muhanga kwa ajili ya mambo ya Mungu ni lifestyle. Yaani watu ndio wanaona unajitoa muhanga, wewe ni mtindo wa maisha. Halikuwa jambo rahisi baada ya Roho Mtakatifu kuja ndani ya wale jamaa. Na hata huyu Roho Mtakatifu mwenyewe ndani ya kanisa imebaki ni wimbo tu. Hakuna kitu, hakuna kitu. Sitaki tusijipongeze kwa vitu fake. We are still too low. Bado tuko chini sana. Tunahitaji kutoka hapo chini. Maana tusijisifu baba, sio na nini. No, we are nowhere. Hatuko popote. Si naeleweka leo? Unaweza kusema amen. Angalau ya kulazimishwa. Angalau ya kulazimishwa. Hatujaonyesha tofauti ya sisi na dunia. Hatujaonyesha. Hatujaonyesha tofauti ya sisi na dunia. Kitu gani kwa mfano? Kitu gani tunaweza tukaonyesha kwamba sisi we are holy na wao sio watakatifu? Kitu gani? Kuja kanisani, kusali, Bwana asifiwe. Or what? Lazima tuonyeshe Mungu. Wale waliotutangulia watena majitu ya zamani ya kina Petro yalionyesha, tunashindwaje sisi? Walionyesha kwamba we have God, this is God. Mpaka wale jamaa kwa kuangalia tu wakasema hawa ni Wakristo. Kwa kuangalia tu wakawa nickname kwamba hawa ni Wakristo, ni wafuasi wa yule Kristo. Wewe wanaona, wakiona wanaona nini? Una mgogoro kibao mtaani kwako na majirani.
Ona mnavyoniangalia. Hata mkiniangalia kwa hasira, kwa mfano mimi mtanifanyaje sasa? Sina elewa ninachosema. Usije hapa kina mama mko hapa kwenye kongamano hili, moyo wa mwanamke, go out tofauti. Toka ukiwa tofauti, wewe ukiwa tofauti. Hapa tumezungumza, ndio maana tumesema mwaka wa mavuno, year of harvest. Hii imebaki hapo urembo. Urembo ni mzuri sana. Nimependa sana huo urembo, lakini maisha hayapo. Sasa hivi tukiulizana hapo, umeleta wangapi tangu tumetangaza mwaka wa mavuno? Umevuna mtu? Utasema nini? Pangekuwa panatosha hapo. Ibada ya kwanza sasa nimeona tu wachache tu hapo. Na nyie hata tukiwachanganya ibada ya kwanza na pili wote tuje, bado hatujazi hili jengo. Kwa sababu gani? Hamjafanya kitu. Kwa sababu gani? Ile uungu haujaumbika ndani yako. Kwa hiyo wewe unajua niliwafundisha last time nilivyokuja, nakumbuka, si ndio? Niwaambia kuna level unafika, kusudi la Mungu linakuwa la kwako. Then unaanza kufanya vitu sio kwa sababu unafanya vya Mungu, vinakuwa ni vyako. Kwa vinakuuma, vinakuumiza, vinakusukuma. Kama hujafika hivyo, hujawa mtakatifu. Mbona mnaniangalia kama natukana? Yanakuelewa hayo? Kama bado una mijadala juu ya mambo ya Mungu kichwani mwako, na mpaka wakati mwingine si tu ndani yako, unaitoa unajadili na mtu juu ya mambo ya Mungu, you are still a child. Bado ni mtoto mchanga. You need to grow. You need to grow. Si nimeona hapa asubuhi wameita kuchangia kongamano hapa. Bishop Angela amesema dola 1000, dola 500, 250. Watu hawana kitu. Huu ni utakatifu. Utakatifu goes na kuattract mali za dunia kwako. Hallelujah. Barikiwa sana. Utakatifu unaendana na mavuno. Yesu mtakatifu, si ndio? Yesu mtakatifu. Hana hela mfukoni, kodi anadaiwa. Alitoa wapi pesa? Kwa samaki. Yaani once anaitaka inatokea. Wewe utakatifu wako uko wapi sasa? Mmenielewa vizuri hapo? Utakatifu wako uko wapi? Yesu mtakatifu wa Mungu. Anasimama anambia Petro, njoo hapa. Hebu chukua nyavu, weka, tuweka kilindini. Kavue samaki. Anaweka, anakamata. Wewe una mamlaka hiyo? Yaani lazima tuje kwenye level hizo. Usiniambie hizo ni za Yesu. Oh, wewe sio Yesu. Yesu anakaa ndani yako. Yesu amesema yeye ni kichwa. Sisi ni viungo kwenye mwili wake. We are one body. Same authority, same powers, everything same. Tumebaki kuimba tu same, lakini matokeo hamna. Lazima tuone result. Sema mwenzako, mwambie jirani yako tuone matokeo. Sofia anakuingia haya? Tuone nini? Matokeo. Matokeo. Granger huyo hapo anavuta mguu chini. Sawa? Hivi ndio hatutaki kuviona ndani ya kanisa. Tunataka vikija namna hiyo vinabadilika. Sema amen. Yes. I'm not happy mimi kuona hivyo. Yeah, Mungu mwenyewe hafurahii hiyo. Alafu tunajiita watakatifu. No. Lazima tuonyeshe holiness kwa maisha ya kila siku. Hamtaki. Mguse jirani yako, mtikise, anakuelewa haya. Mguse, mtikise nimesema, yanakuelewa. Mwambie jirani yako inawezekana kufikia kwenye kimo cha Kristo. Mwambie inawezekana. Na wewe unaweza. Mwambie wewe ndio unaweza. Kwa hiyo usikae hapo ukaniambia ukajificha kwenye neno, mimi ni mwanadamu sio mkamilifu. Hii ni maneno ya Waswahili, imeandikwa wapi? Haya maneno ya Waswahili nimleta kanisani. Hata kama hujakamilika, you should confess that. Lazima una strive kukamilika. Lazima upambane kwamba nakamilika. Napambanaje? Nalimeza ile neno, naliishi ile neno. Naumbika kila siku, natengenezeka kila siku, najengeka kila siku. Mwisho I'm there. Hallelujah. Na dunia inaanza kujua kwamba kuna mtu wa ajabu pale, kuna mtu wa ajabu pale.
Unajua hata huu ushuhudiaji huu, kuna mahala lazima tukifika kwenye level hizo utaulizwa tu, dada samahani, wewe unasali wapi? Unasema Living Water. Ibada yenu saa ngapi? Hayo ndio maswali yanabaki hayo, na anaifanyia kazi. Ameshajua unasali wapi na ibada ni saa ngapi, inamtosha. Hauna haja ya kwenda baba. Dada usibishi. Yaani moto upo. Moto unaungua. Tunapunguza. Ushuhudiaji umekuwa kama kusutana siku hizi. Ukiona mtaani jinsi wanavyosuta, ni kusutana. Alafu majamaa mabishi yanakubishia. Unajua kwa nini wanakuwa wabishi sana? Sababu unaenda bwana wewe kama wao kawaida tu, una nini cha ziada? Huna utiisho, hata mtu akikuangalia kwenye macho hivi hashtuki kwamba mbona kama mtu wa tofauti. Unaona? Niliwapa ule ushuhuda, niliingia kwenye duka la mashati pale wakati ikiwa Continental Hotel pale Morocco. Wamejenga Airtel pale. Pale wamejenga Airtel. Kulikuwa na duka pale, kulikuwa na hotel pale, kulikuwa na duka pale pembeni. Sasa rafiki yangu mmoja akaniambia, wewe jamaa wanauza mashati mazuri pale. Nikachukua gari vu nikaenda pale. Paki gari nikaingia. Sasa tu naingia unakutana mtu mmoja anatoka anaingia anakuta yule binti yuko peke yake. Mapema tu kwenye saa 4 hivi. Alafu amefungua Praise Power Radio. Alafu mimi nikamuuliza tu, binti umeokoka eh? Wakati angalia nikamwambia umeokoka? Alinichenjia. Nimeokoka? Kuokoka nini? Achana na mimi kabisa. Huwezi kunihamisha. Mimi afu hanijui, sijamwambia kingine chochote. Akachachama, mimi ni Mluteri bwana, sihami. Sasa ikabidi mimi nitulie, nimwangalie. Akarapu sana. Alipomaliza akageuka akaniangalia hivi. Aliponiangalia hivi akashtuka. Sijui alichokiona. Aliposhtuka afu akaniuliza, wewe ni nani? Kama mimi naitwa Ndegi. Sema, Ndegi eh. Wewe ndio Apostle Ndegi? Nikasema ndio mimi. Akaanza kulia. Alafu mle ndani pakabadilika. Kukawa kama kumejaa. Hata mimi nasikia this place is different now. Kila kitu ni tofauti humo ndani. Alafu akalia akapiga magoti. Hakuna mtu aliingia. Wasiwasi wangu. Hivi mtu akitokea atanielewaje hapo? Huyu binti nimeoa watu nimemfanyaje mpaka analia? Na mimi mwenyewe nataka kukimbia. Watu wasinikute. Akalia, mwisho akapiga magoti. Nilimuongoza sala ya toba kwa yeye kuomba kwamba nataka kuokoka. Yeye anaomba nataka kuokoka. Kwa hiyo nikamuongoza sala ya toba, yuko upande wa pili nani akamove akaja hivi akapiga magoti, nikamuongoza sala ya toba, hakuna mtu aliingia. Hakuna mpaka tunamaliza, nikamuombea nikamaliza, akasimama. Akawa happy akasema, nashukuru sana. Yaani kuna kitu nasikia kama kimetoka. Simple. Na mimi nilitoka pale namtukuza Mungu kweli. Nilinunua mashati 4. Nilitoka pale namtukuza Mungu kweli kweli. Namshukuru, nilinunua ziada kwa sababu sikuwa nimepanga kununua mashati 4. Raha tu. Siku hizi tunafanya vitu vingi sana vya kujaribu kumportray huyo Mungu. Mungu hatangazwi kwa vitu. Pelekea wagonjwa hiki labda wataokoka, hawaokoki. Peleka juisi hospitali, ni wajibu wetu kusalimia wagonjwa na kuwasaidia kwa sababu hiyo ni huduma za kijamii, si ndio? Sisi kama Wakristo huo ni utu wema, ni fadhili, si ndio? Lakini tunataka kuitumia kama mtego wa kuwaokoa. Wakati tunaweza tukawaokoa wenye afya mtaani humu humu. Kwa nini tusiwaokoe wenye afya ili wasiende hospitali? Ndio maana inatakiwa tuwe wakamilifu. Magonjwa yasikanyage kanisani kwa jina la Yesu. Nasema tena, magonjwa yasiguse kanisani. Umasikini usiwe kanisani. Sema mnanielewa hapa? Mateso yasipatikane juu ya mtu wa Mungu. Wala maumivu wala uonevu usionekane. Wala kudhulumiwa kusiwepo kwa watu wa Mungu. Si naeleweka ninachokisema hapa? Naeleweka ninachokisema hapa? Hiyo ndio maana ya utakatifu. Kuwa kama Mungu alivyo. Tukue tufikie kama Mungu alivyo. Kila ambacho unajua Mungu ndicho na wewe uwe hicho. Usibaki kumwimba Mungu ni mtakatifu sana. Na wewe ni mtakatifu sana. Yeye abaki tu kama Mungu ni unamtukuza kama leader wewe, kama kibaba. Lakini tunafanana naye kwa sababu ametuzaa. Hauwezi ukaniambia nyoka mtoto haui. Unaweza kuchezea katoto kanyoka? Nenda kachezee katoto ka cobra, nenda kachezee mtoto wa black mamba. Nenda kamchezee eti kwa sababu ni mdogo kama kidole. Go and see. Akikunasa tu you are gone.
Na ni kadogo, usifikiri anazaliwa hana sumu. Sumu haikui, sumu imo tu. Mtoto, ndio maana nasema mtoto wa nyoka ni sumu imo. Mtoto wa Mungu ni nani? Sasa wewe unajiita mtoto wa Mungu kwa mfanano upi? Tuache bla bla. Nauliza swali sasa. Wewe ni mtoto wa Mungu? Nyosha mkono kama ni mtoto wa Mungu. Aha. Sasa jiulize, mnafanana nini? Mimi ukipima DNA yangu hapa na wewe jamani nilioita hapa mbele, same. And I'm sure 100%. Msaidieni haraka, mnyanyueni. Mbebeni, mpelekeni huko. Msaidieni. Kamponyeni. Haleluya. Ah, tuendelee huko, tuendelee huko. Tuko sawa? Nasema tuko sawa. Na kama kuna mengine ya namna hiyo na yenyewe yajidhihirishe, wakayatoa kwa jina la Yesu. Juzi nilikuwa naangalia picha, video. Unanisikiliza huko? Juzi nilikuwa naangalia video, niliwaza sana video. Wangapi wanaogopa simba hapa? Simba is dangerous. Simba mnyama, sisemi makolo. Lion. Haleluya. Hata mimi sitaki mchezo na simba kabisa. Yule mnyama mbaya sana. Lakini juzi nilikuwa naangalia cubs wa simba, vile vitoto vya simba. Ha? Amekuja simba dume baba lile. Likatokea. Napenda sana kuangalia nani za wanyama. Nimedownload vikorokoro vingi vya wanyama huwa naangalia. Sasa likafika wanamdandia. Kwake ni baba. Hajui kama huyu ni simba. Hajui. Yule mtoto wa simba huwa hajui kama huyu anayekuja ni simba. Huwa hajui hicho kitu. Anaona baba. Kwa sababu wanafanana. Kwa anamrukia, anamchezea, likaenda likalala, wanapanda humu, wanapanda, wanalikanyaga nini, limelala, linafanya nasikia vizuri, linachezewa. Ndio maana kama wewe ni Mkristo alafu unaona yule ni Mungu, hey! Hujawa Mkristo. Si mmenielewa hapo? Ndio maana maombi utasikia, Baba, wewe ni Mungu mkuu, unatisha, unatisha, hakimu wa haki. Yaani wewe Mungu unaona ni hakimu hakimu tu. You are not holy. Hujafanana naye. Si, unajua mtoto anajijua. Siku moja huyu Nyamuhanga akiwa mdogo, mdogo, kana ameanza kuongea kadogo, nikaenda nako kwenye moja ya biashara zangu, nilikuwa duka letu la dawa Kariakoo. Kaenda nako pale. Kakafika mle ndani. Yaani kanajua kabisa duka la baba. Kakaingia. Kana wauliza wale wafanyakazi wa mle. Wewe unaitwa nani? Yaani mtoto anauliza watu wazima mnaitwa nani? Yaani kanatamba mle, kanauliza vitu, kako free kwa sababu kanajua mali ya nani? Akajua yeye kwangu mimi akaona huyu ni boss. Wale wanaona boss. Wale wanaona mtoto wa boss wanamuogopa kama boss. Kama mtoto wa boss wako unamuogopa, ujue na Mungu watu lazima wakuogope wewe kama unavyomuogopa Mungu. Lazima kuwe na resemblance kati yetu sisi na Mungu. Na huo unaitwa utakatifu. Anasema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo, kuweni wakamilifu kama mimi nilivyo. Ukamilifu sio kwamba yani huna makosa, haimaanishi hiyo kwamba you have everything ambacho Mungu anacho. Huko kila ambacho Mungu anacho vyote unavyo. Makosa uachie mwili. Kimya. Semeni amen. Nafikiri nimemaliza kwa leo. Nafikiri niishie hapo. Kwa sababu ya muda, nikiangalia hiyo saa na nimekaa vibaya sana, haiko upande wangu. Haiko upande wangu, muda huko upande wangu tena. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Na vitu vingi sana vya kusema kwenye area hii, lakini muda hautoshi. Unajua tumezoea vibaya. Unajua problem niliyoiona ndani ya kanisa kwamba watu wako wanasema wameokoka lakini wanaishi ndani ya dini. Unajua dini? Dini? Yes. Wanaishi ndani ya dini. Yaani watu ni wa dini lakini tumebadilisha tu mfumo fulani hivi kwa sababu sisi tunaimba imba tunafanya, lakini tunaishi ndani ya dini. Sema nani ninachosema hapo? Kwa ule mbadiliko wa akili. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, na watch here. Yesu akamwambia Petro akasema, Petro, ukiongoka uwasaidie na ndugu zako. Ukiongoka maana yake ukifanywa upya akili, saidia na wengine. Na mpaka Yesu anaondoka Petro hajafanywa upya akili. Sio kitu rahisi najua. Hata kile nasema hapa bado kinagongana kwenye vichwa vya watu hapa. Alafu unajua Yesu akafanyaje? Akamrudia. Yesu akamrudia Petro tena. Akatuma malaika kwa Kornelio. Wakatuma mjumbe kwa Petro akiwa Yafa kule kwa Simon. Wakaenda wakamfuata, akawahubirie mataifa. Na unajua what happened before that, kabla ya hapo kuna siku nyingine ilitokea. No, hiyo ni baada. Baada ya hapo kuna siku nyingine ilitokea. Petro amekwenda, Paulo anazunguka kwa mataifa huko, anahubiri, wanajazwa Roho Mtakatifu, wanafanya hiki, wanakula nao, hamna shida. Petro naye akaenda, akamjoin, wakafanya kazi ya kutukuka Petro na Paulo. Siku moja watu wakataka kutoka kwa Askofu Yakobo, maana Yakobo alikuwa amebaki Jerusalem, ndio askofu wa Jerusalem, ndugu yake na Yesu yule. Wamezaliwa mama mmoja yule, baba mbalimbali. Baadaye wakazaliwa na baba mmoja. Mmenielewa vizuri hapo? Si Yakobo naye akaokoka, akawa mwana wa Mungu kama Yesu. Si hivyo tu. Sasa amekwenda. Walivyotokea watu kutoka Jerusalem, Petro akajitenga kula na mataifa. Kwa sababu gani? Hawajatahiriwa tohara ya mwili. Ndio maana Paulo hakumbakiza mbele za watu. Alimchana akampa za uso hapo hapo. Akasema unafiki utakuua Petro, inakupasa kwenda jehanamu. Tumekula na hao wote siku zote hapa, mimi na wewe. Leo umeona hao jamaa kutoka Jerusalem unawakimbia wa nini? Kamkula, kuja kula hapa. Na huo unafiki bado uko ndani ya kanisa. Bado tunajilinda. Ndio maana utasikia kwamba mavazi ni utamaduni. Mavazi ni utamaduni. Kama wewe umeokoka na unaona kutembea uchi ni sawa, sawa. Kama unafikiri ni sawa, lakini utamaduni wetu haturuhusu kutembea uchi. Sio, umeelewa? Kama unaona kutembea tu na mtoto wa kike unavaa kichupi, basi unapita vipaja viko hapo, unaona ni sawa ukitembea hivi, sawa, lakini utamaduni wetu hautupi hicho. Kama mtoto wa kike unaona ukivaa visoseji vile, na kitopo na kitovu nje. Kaliwahi kuja kamoja zamani, si kama unakumbuka kina Grace kina Scola alikuwa hapa, kalikuja zamani kametokea huko, kamevaa kametoboa kana rings huku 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 mpaka humu humu humu. Kametoboa kametoboa na kwenye kitovu hapa na kenye kamening'iniza. Si kamechoka na maisha kakaja pa, wakakakaribisha kakakaa. Sikataji jina. Baadaye kakawa ka Kristo kazuri. Kalikuja kamepiga bonge ya sausage na top. Lakini with the time mtu anabadilika, si ndio? Anabadilika. Kwa hiyo hatuwezi kusema mavazi haya yanakufanya eti vaa mavazi ya kitakatifu. Hakuna vazi la kitakatifu. Vazi la kitakatifu ni Kristo mwenyewe ndani yako. Nguo hii kumbe utakatifu. Hata yale ya Bishop Angela yale sio utakatifu. Sio utakatifu, ni style yake. Si mnaelewa ninachokisema hapo? Kwa hamna aina ya style ya nywele inakupa utakatifu. Kwamba huu msuko, msuke kitakatifu kama Pastor Eliza sasa hivi leo. Sasa huu utakatifu ataingia kweli kwenye leo, kwenye viwango? Hebu simama wakuone kule ulivyo leo. Amehama kwenye utakatifu. Kwa utakatifu hauhusishwi na kitu chochote bali Kristo ndani ya mtu. Tunakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni, tunakuwa watakatifu kama yeye alivyo. Sema amen. Yamekuelea haya? Yamekuelea haya? Simama.